Na haitawezekana bila support ya wanasimba na Watanzania wazalendo kuja kutoa support na kuishabikia timu yetu. Kwa hiyo mimi nitakuwepo na nitaomba sana wao waje. Naomba niwashukuru. Kitu cha pili pia ambayo tuliongelea kwenye bodi ilikuwa ni issue ya assistant coach, na kwamba CEO amepewa hiyo kazi kumtafuta assistant coach kwa haraka sana. Lakini pia kwa ujumla, kwa kuwa kampuni tayari, tutafanya advertisement na mchakato wa kupata watu wapya kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye mfumo wetu mpya wa club. Kwa hiyo tutatangaza kazi. Karibuni tutatangaza kazi, na wale ambao wana profession zao na wanataka kuja kuomba kazi kwenye Simba Sports Club tunawakaribisha sana, na kutakuwa na vetting exercise ambayo tutawapa an independent entity kama Deloitte and Touche au KPMG ambao watafanya hiyo process ya interview na kupata watu sahihi, na tutawalipa market rate ili waweze kuja kutumikia Simba Sports Club. Ya mwisho naomba tu ni shukuru bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kwa ushirikiano mkubwa. Niwashukuru nyinyi wanahabari, na nyinyi mnatupa moyo. Kwa nini? Na nyinyi mkiandika mambo mazuri na mkitoa hope, basi mnaleta hope kubwa kwa Watanzania na wanasimba. Kama nyinyi mkikata tamaa au mnaandika stories za kukata tamaa, maanake kwa namna moja au nyingine pia mnawakatisha tamaa watu wengi. Kwa hivyo lazima niwashukuru kwamba media ya Tanzania nimeona ni zaidi positive kuliko iko negative. Kwa nawashukuru sana kwa hilo. Niwashukuru, nimshukuru kocha, niwashukuru viongozi wenzangu na niwashukuru wachezaji. Unajua mpira, hakuna mtu duniani ambaye hajawahi kushindwa. Hakuna mtu. Mimi nimeshawahi kucheza golf, nimeshawahi kucheza tennis. Kuna mechi ambayo nimeshawahi kufungwa hata 6-0. Unajua kwenye tennis nimeshawahi kutokea unakuwa 1-0 mpaka 6 unafikia 6-0. Maana yake anakufunga mechi yani 6 games wewe uko una sifuri. Karibu, karibu mheshimiwa. Karibu sana. Kwa hivyo nimeshawahi kutokea, lakini pia mara nyingi hata unajua tukua tunasoma, mara nyingine inafika pahali haufanyi vizuri kwenye examination yako, lakini sio kwamba yani hautafanikiwa, inatokea. Kwa hivyo lazima sisi tukubali kwamba tunashindana na hao, lakini tujirekebishe ili tuweze kushindana kwa nguvu zaidi na hao watu. Na sisi kama bodi tunajipanga. Mimi naomba nimshukuru mwenyekiti wa Simba Sports Club, niwashukuru wajumbe wa bodi, nimshukuru kocha na niwashukuru wachezaji na washabiki wa Simba Sports Club kwa ushirikiano wao. Mungu atutangulie siku ya Jumanne, na mimi na hope kubwa kwamba sisi Simba tutafanikiwa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.